Ni matokeo moja kwa moja ya mtanange wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, mtanange ambao umeisha kibabe sana baada ya Yanga kuweza kuibuka mshindi kwa ushindi wa bao 4-2. Tupo Mpapaso wa Lushoto, Tanga, Tanzania, na tupo na wadau mbalimbali ambao kwa sababu mtanange huo moja kwa moja bwana mwana bingwa mambo hakika bwana, hongera sana bwana, hongera.
Swali, swali niambie mwana. Hakika sana. 100%. Fresh sana.
Ilikuwa mbona mko kama ilikuwa ngumu hivi?
Mechi sio ngumu. Wajua Profesa Nabi huwa hakoseagi.
Kwa nini?
Ni mtu makini sana, ni mtu makini.
Mbona jamaa alianza kukuotea otea?
Mipango, wajua mpira unapocheza timu mbili lazima kuwe na ushindani kama hivi, au sio? Ndio lazima unajua kabisa unapambana na mwanaume mwenzako.
Imekaaje imeingia magoli matatu?
Profesa Nabi si unajua hakoseagi.
Kwa nini?
Hesabu alizofanya za uhakika.
Sawa bwana, ni moja kwa moja toke hapa Mpapaso Arena Lushoto, Tanzania, tupo na
Shwari, inakuwaje?
uhakika bwana, hongera.
Kama kawaida. Tunashukuru sana.
Mara ngapi?
Hii mara ya pili mfululizo.
29, 28.
29, 29.
Bwana, Dodoma imekuwa mgumu bwana.
28.
Dodoma imekuwa mgumu sana. Kwa nini?
Si unajua si wa kwetu kakaza, mwisho wa siku tulijua ataachia tu.
Kwa hiyo wine mmekunywa, kupiga mmepiga.
Kama kawaida zabibu tumezila na tutaenda kuwatembelea.
Ni hapa ni Mpapaso Arena, endelea kuangalia watu washerehekea. Bwana, mambo mbona kama umenona hivi mjuba?
Eh, mi Simba.
Wewe ni Simba uongo? Usinune bwana. Mwenzio nikiwa unafanikiwa pia mzee wangu.
Hapana.
Hapana. Wewe ndo nani mzee wangu?
Eh, sijakubali. Mi Mauya.
Mauya. Sasa mbona Mauya anachezea Yanga mzee, inakuwaje unataka Yanga?
Eh.
Okay bwana, ni mwana Simba akiwa anasema kwamba yeye hajafurahishwa na matokeo ya Yanga kuchukua ubingwa. Lakini amekuwa moja kwa moja mshe bwana, mambo vipi?
Bwana safi, uhakika.
Uhakika? Nani jina?
Jackson.
Bado tupo Mpapaso Arena hapo, alikuwa anashiriki game nani Yanga anakuwa bingwa kwa mara 29, yani mara mbili mfululizo tangu ameibuka kutoka kwenye simu nne mfululizo. Wewe umepokeaje hili?
Nimepokea kwa furaha, ni historia nzuri. Mimi kama shabiki wa Yanga ni kitu kizuri.
Ndio.
Ni comeback baada ya mara nne wao, sasa hivi mara ya pili na bado mara ya pili nyingine tu.
Polisi wapi Dodoma Jiji aliweza kufeli?
Game approach. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa, wachezaji wakubwa, walichozidiwa wale ni kiwango. Yanga ana kiwango kikubwa kuliko wale. Kwa mchezaji mmoja mmoja ameamua game.
Nini pa kurekebisha kwenye timu ya Yanga ili kuweza kuwa timu bora zaidi? Kumbuka unaelekea kurudia mtanange wako wa nusu finali dhidi ya Marumo Gallants pale Afrika Kusini siku ya Jumatano. Je, unahisi kwa mpira ambao umecheza dhidi ya Dodoma Jiji unaweza kupata matokeo ambayo unahitaji kweli?
Ndio. Yanga kwa sababu kinachotakiwa kule Afrika Kusini ni approach.
Kwa nini?
Wanatakiwa waende na winning mentality kama walioingia nayo leo. Basi.
Bwana, shukrani sana, na nikwambie tu hizi ni ripoti kwa moja kutokea Mpapaso Arena hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Tumepata kuona Young Africans akichukua ubingwa kwa mara ya 29, yani mara mbili mfululizo baada ya kupotea minne, na moja kwa moja mashabiki wamezungumza kile ambacho wanacho. Nikwambie tu game over, lakini dakika 90 zimeisha hivyo, na kila laheri kwa wewe mwanafamilia bado kwa pamoja tangu mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Barikiwe sana, uwe na wakati mwema pia.